Maandiko anasema hivi, ule mstari wa pili. Kumbuka tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Sasa tumefikia mstari wa pili. Maandiko anasema hivi, basi huyo mtu wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi na jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Sijui kama kuna kitu ambacho unaelewa pale. Yule mtu wa Mungu aliyekuwa anatoka Yuda kuelekea Betheli, baada ya kuwa amefika katika eneo lile ambalo kulikuwa na ile madhabahu, pamoja na kuwa amempata mfalme ndiye anafukiza uvumba. Uvumba unafaa kuelewa kwamba siku hizi ndio maombi ya watakatifu, lakini uvumba ulikuwa unateketezwa ukiambatana na sandaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule wa zamani, siku hizi uvumba ni maombi ya watakatifu. Alipompata mfalme anafukiza uvumba, maandiko anasema ya kwamba pamoja na kuwa aliona huyu ni mfalme wa hii nchi, huyu ni mfalme, aliendelea kupiga kelele juu ya yeye madhabahu akisema lile neno ambao Mungu alikuwa amemtuma kulisema. Sasa nataka tuangalie ni neno gani ambao analisema. Anasema hivi, basi huyo mtu wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu. Kitu cha kwanza ambao tunafaa kujifundisha hapa ni kwamba ukiona kitu kinaongeleshwa, ina maana kwamba kina masikio, kina uwezo wa kusikia. Kwa hivyo ukiona huyu mtu wa Mungu anaongelesha hii madhabahu, anajua kwamba iko na uwezo wa kusikia. Kwa hivyo lile eneo ambalo unaendanga kuabudu, iwe ni eneo la mizimu ama iwe ni ile eneo ambao Mungu anaabudiwa, Mungu wa mbinguni anaabudiwa ndani ya roho na kweli, ujue kwamba huyo Mungu wako ana uwezo wa kusikia. Ile eneo ambao mmetengeneza, maana maandiko yanasema walipo wawili ama watatu kwa jina lake, naye yuko mahali hapo katikati yao. Hapo eneo ukienda katika ile eneo, sauti ya Mungu inakuanga ni bayana, maana madhabahu ni lango la mbinguni, ni lango la kuongea na kuzimu, kama ni madhabahu ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa Mungu alipofika kwenye ile madhabahu, maandiko yanasema akapiga kelele juu ya ile madhabahu, akaiambia, e madhabahu, madhabahu. Hii inatufundisha kwamba hiyo madhabahu iko na uwezo number one wa kusikia kwa sababu imeongeleshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 2, kuna kitu kingine ambacho tunafaa kujifundisha. E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia. Kumbe madhabahu iko na uwezo wa kuangalia. Kila madhabahu yote ambayo iko hai, iwe kuna shetani ama ile madhabahu anaabudiwa Mungu, hiyo madhabahu ina uwezo wa kusikia, lakini pia kuna uwezo wa kuangalia. Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu anaiambia madhabahu, nataka uangalie. Lakini kile ambacho huyu mtumishi wa Mungu anaiambia madhabahu iangalie ni kitu ambacho kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida akiwezi kuangaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho anamwambia? Anamwambia hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi na jina lake Yosia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu najua wewe madhabahu uko hai, pamoja na kuwa wewe ni madhabahu ya kishetani. Nataka sasa, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na mimi ni nabii, niko na uwezo wa kuona, na wewe madhabahu uko na uwezo wa kuona. Nataka tukae hapa tuweze kuangalia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile madhabahu ya kwenu ya mizimu iliyokuwa inaabudiwa na babu yako, ile madhabahu ambayo imetengenezwa na andui wa kwako, maana andui wa mtu ni mtu yule wa karibu. Ujue hiyo madhabahu iko na uwezo wa kuangalia maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu wa Mungu akapiga kelele akasema, madhabahu, sikia neno la Mungu, tazama mtoto atazaliwa. Ile neno atazaliwa ina maana kwamba yule mtoto bado hakuwa amezaliwa. Lakini mtoto akiwa hajazaliwa, ile madhabahu bado ilikuwa na uwezo wa kumuona yule mtoto bado hajazaliwa.
Na hii inatufundisha kwamba madhabahu zile ambazo zimekamata hatima za watu, madhabahu zile ambazo zinatesa maisha za watu, hizo madhabahu zinakuanga ziko na historia yako hata kabla haujazaliwa. Ndio maana yule mtu wa Mungu anaiambia madhabahu, nataka tuangalie, angalia, kwa sababu wewe madhabahu uko hai na uko na uwezo wa kuangalia, kwa sababu wewe madhabahu kuna mzimu ambao uko kwenye madhabahu, nataka tuangalie sasa. Na kile ambacho tunakiangalia sio kitu ambacho kinatokea saa hii. Madhabahu inaambiwa tazama, angalia, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Huyu mtoto hajazaliwa, lakini hii madhabahu iko na uwezo wa kumwangalia mtoto ambaye hajazaliwa na iko na uwezo wa kujua huyu mtoto atazaliwa kwa nyumba gani, atazaliwa kwenye mtaa gani. Ndio maana hii madhabahu inaambiwa tazama, mtoto atazaliwa na jina lake. Hapo ndio kuna hatari. Anaambiwa na jina lake atakuwa anaitwa Yosia. Kwa hivyo ina maana kwamba hii madhabahu bado ilikuwa na information ya mtoto ambaye atazaliwa, lakini pia jina la mtoto ambaye atazaliwa. Ndio maana unaonanga kwamba kuna watoto kuna familia zingine ambazo mtoto akizaliwa analia sana mpaka anapewa jina fulani, kwa sababu madhabahu ya mizimu ambako ametokea ilimpea jina fulani, lakini familia itaki kumpea hiyo jina. Kwa hivyo hiyo mtoto anaishia kulia, analia mpaka anakipewa jina fulani, unaona ndio hivyo anatulia. Huyu mtu wa Mungu anaongelesha madhabahu, anaiambia tazama ama angalia, mtoto atazaliwa, akuwa amezaliwa. Namba 2, jina lake anaitwa Yosia. Hey. Anaambiwa hivi, jina lake Yosia na kazi yake itakuwa ni kuchinja makuhani. Yaani hajazaliwa huyu mtoto, lakini assignment yake inajulikana, kazi ile atakuja kuifanya tayari inajulikana. Ndio maana utaona kwamba watu wengi kila hatua ambao wanapiga kwenye maisha yao iko na pingamizi za kila aina, kwa sababu madhabahu ya mizimu iliona hatua zako, iliona future yako, iliona maisha yako hata kabla haujazaliwa, na wakaanza kuweka mitego. Maandiko yanasema ya kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye ambigirishaye jiwe litamrudia. Ukiona mtu anachimba shimo mbele yako, ujue alijua kwamba utapitia pale. Ile madhabahu ilikuwa na jina ya yule mtoto, ilikuwa inajua kazi ya yule mtoto, ilikuwa inajua yule mtoto atazaliwa kwenye nyumba gani, nyumba ya Daudi. Ndio maana utaona kwamba watu wengine wakati ule wanaingia kwenye ndoa, wako na changamoto kwenye ndoa zao, wanajipata wameoa vibaya, wanajipata wanaoa msichana wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, wameolewa, wameachwa, kwa sababu madhabahu iliona maisha yako ikakupea mtu mwingine ambaye sio mwenyewe. Iliona maisha yako kabla haujazaliwa ikakupea ndoa ambao sio ile ndoa yako. Iliona kazi ambayo unafaa kuifanya, kwa hivyo wakakudivert, ukajipata unafanya kazi ingine ni tofauti na ile ambayo uliitiwa kufanya kwenye maisha yako. Ukija kugundua kwamba kuna kitu ulifaa kukifanya, kuna kazi, kuna assignment, kuna kipawa ulipewa ndio ukifanyie kazi, lakini ukajipata haufanyi hicho kipawa, ujue ni bila shaka kwenye maisha yako madhabahu za mizimu ama kule umetokea zilifanya kazi za kukudivert, kakutoa kwenye nafasi yako. Kazi ya yule kijana ambaye atazaliwa ilikuwa inajulikana hata kabla hajazaliwa. Kwa hivyo, kwa sababu alikuwa anajua kazi ile atafanya, walikuwa na wepesi ama urahisi wa kudivert destiny yake. Watu wengi ambao wako na shida katika destiny zao ni kwa sababu walizaliwa kwenye madhabahu za mizimu, kwenye familia ambazo walikuwa ya kiganga. Kwa hivyo hao waganga waliokuwa kwenye familia zao walitaka wafanye kazi ingine tofauti ya kuwa mganga, lakini huyu mtu nashangaa kwamba Mungu, mbingu inasema kwamba huyu mtu anafaa kuwa mtumishi wa Mungu. Na ujue hii madhabahu ilijua kazi yako hata kabla hujazaliwa. Kwa hivyo watapigana wewe wahakikishe kwamba wamekudivert. Unaanza kuwa na nia na kiu ya kutumikia shetani pasipo kujua. Mtoto atazaliwa, jina lake Yosia, atazaliwa kwa Daudi. Hey. Na kazi yake itakuwa ni kuchinja makuhani. Ukiona unapigana changamoto, ujue kwamba ulionekana hata kabla hujazaliwa.
Unafaa usichoke, usikate tamaa, endelea kupigana vita kabisa.